إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، فإنه قد فاز المتقون. Ndugu zangu Waislamu, tunaendelea na mfululizo wa khutba zetu zinazozungumzia nafasi walionayo masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika huu Uislamu. Kwenye khutba iliyopita tulijaribu kuonyesha ishara na baadhi ya mifano ya kwamba kuna watu katika umma huu wanaojinasibisha na Uislamu wameamua kwa makusudi kuwatweza watu hawa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam na kuwatukana na kuwalaani na kutaka kuionyesha jamii kwamba hao si chochote si lolote. Wakayataja baadhi ya mambo yao ambao wao kwa dhana zao kwamba ni makosa ya kweli na ya urongo, ili kuiaminisha jamii iliyowazunguka kwamba kweli hao watu hawakuwa lolote, si chochote si lolote, bali walikuwa ni watu waovu miongoni mwa viumbe vilivyopita katika ulimwengu huu, na si wengine ni Mashia ndio wanaofanya hivyo. Tukataja mifano kutoka baadhi ya vitabu vyao, mifano yenye kuthibitisha hilo. Tena si vitabu vilivyoandikwa kwa lugha ya Kipeshia mathalan, kwa lugha ya Kiajemi au kwa lugha ya Kiingereza au Kiarabu, bali ni lugha ya Kiswahili inayosomwa na watu wengi katika mwambao huu au katika nchi hizi, ili kuifahamisha jamii ya Waswahili au wasomao Kiswahili lile walilolikusudia, ambalo ni jambo baya kabisa. Na sisi tukaonyesha pia namna Qur'an ilivyowapa nafasi watu hawa. Kwa hiyo Qur'ani inakwenda kinyume na mawazo ya watu hawa Mashia, inakwenda kinyume na fikra zao, inakwenda kinyume na itikadi yao, inakwenda kinyume na mission zao. Qur'ani inaelekeza mashariki, wao wanaelekeza magharibi. Bila shaka kwa mtu mwenye akili ya kawaida tu, haihitaji elimu kubwa, atakuwa ashafahamu kwamba Hawa ni watu wenye lengo gani katika huu Uislamu? Kwa nini wanapingana na Qur'an? Kwa nini Qur'ani iseme kwamba hawa ni watu walioridhiwa, wao waseme ni watu waliolaaniwa? Kuna nini hapa? Sasa kuna baadhi ya vitu tukivifahamu vitatusaidia sisi katika kupambana dhidi ya fikra hizi, kwa sababu ni wajibu juu yetu yanapotokea mambo kama haya wapatikane watu ambao watayasimamia. Wakipatikana watu wenye kuwachafua maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi wapatikane watu wenye kuwatetea na kudhihirisha mema yao waliyofanya, kwa sababu tumeona kwamba kiunganishi chetu sisi baina yetu na mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni masahaba. Tusingejua Qur'ani sisi kama masahaba wasingeipokea kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kuzihifadhi aya zake, bali na kufafanua muradi wa Qur'ani kama walivyomsikia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tusingefahamu sisi as-sunna, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotuelekeza katika mambo ya kiitikadi na imani, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yanayotuelekeza katika ibada kama swala na zaka na saum na haji na mengineyo, kama si wao kuyapokea mafundisho haya kwa uaminifu wa hali ya juu, tusingefahamu mambo mengi katika dini yetu, wala tusingemfahamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kama wao wasingemuelezea, kwa sababu wao ndio waliishi naye, wao ndio waliosuhubiana naye, wao ndio waliotoka naye pamoja wakarudi naye katika mashahidi mbalimbali ambazo zinaelezwa katika tarikhi ya Kiislamu. Kwani lazima wapatikane watu watakaowatetea hao kwa haki. Lakini la kusikitisha, kuna baadhi ya watu wanaona kwamba kufanya hivyo ni ukorofi, kufanya hivyo ni kuleta mparaganyiko, ni kutaka kuvunja umoja. Umoja wowote ambao utajengwa bila ya kuzingatia msingi wa kuwapa nafasi ya juu kabisa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, umoja huo ni umoja batil. Katika Uislamu hakuna umoja wa aina hiyo, huo ni urongo. Sasa katika kitu cha msingi cha kufahamu ambacho tunatakiwa tukifahamishe kwa Waislamu waelewe ni msingi wa uadilifu wa masahaba. Ni nini maana ya uadilifu? Na swala hili ni swala la kwanza. Swala la pili, je, masahaba wote ni waadilifu? Na swala la tatu, je, ili mtu aambiwe kwamba huyu ni muadilifu ni sharti awe hakosei? Kwa maana muadilifu haruhusiwi kutenda kosa. Alafu tutajaribu katika kufafanua nukta hizi nilizozitaja, nitakuja kuainisha baadhi ya aina ya makosa ambayo yanatajwa na hao wapinzani wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makosa hayo wakiwa wanaelekeza kwa masahaba ili jamii ielewe kwamba hawa ni wakosaji. Nitataja kwa ujumla, sitataja kwa tafasiri. Lakini pia kwenye khutba nyingine, pengine wiki ijayo au mara nyingine itakayofuata, tutakuja kuelezea tuwe na msimamo gani juu ya watu hao, juu ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu kuna watu wameamua kwa maksudi kupandikiza chuki kwenye nyoyo za Waislamu dhidi ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, hivi ndivyo Qur'ani ilivyotufundisha sisi Waislamu? Haya yatakuja kufuata katika khutba nyingine insha Allah. Suala la uadilifu katika madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa, madhhabu ya Uislamu sahihi. Nikisema madhhabi ya Ahli Sunna wal Jamaa nakusudia msimamo wa Uislamu sahihi. Na Kinyume chake ni Uislamu usio sahihi. Akiambiwa huyu huyu katika msimamo wa ahli sunna wal jamaa, maana yake ni kwamba yupo katika Uislamu ulio sahihi. Inaweza kawa ni madai, tutaangalia sasa ni kweli amesimama katika Uislamu ulio sahihi kwa mujibu wa mafundisho ya Qur'an na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa kwa mujibu wa mafundisho ya Uislamu sahihi ambao ndio huo ahli sunna wal jamaa, wanaamini ahli sunna wal jamaa kwamba maswahaba wote ni waadilifu, na msingi huu ni msingi madhubuti ambao kwa kutumia msingi huu maimamu wa Kiislamu tangu karne za mwanzo hadi leo, wanawazuoni wakubwa wakubwa wa Kiislamu wenye kutegemewa wamewahesabu kila walioukhalifu msingi huu wa uadilifu wa masahaba kuwa si katika watu wa haki, hao hawako katika haki. Kila aliyekhalifu msingi wa uadilifu wa masahaba kwamba masahaba wote ni waadilifu, atakayeukhalifu msingi huu, huyo hayuko katika haki. Awe anasema maswahaba wote au akachagua baadhi ya kikundi cha maswahaba akakifanya kwamba hiki hawa sio waadilifu, huyo kadhalika hatakuwa katika haki. Au akamshika sahaba mmoja tu akasema kwamba huyu mimi nakubali wote waadilifu ila huyu, pia huyo hayuko katika msingi wa haki. Kutokana na ukubwa wa msingi huu, ilipelekea kwa baadhi yao katika wanawachuoni kuwahesabu hata baadhi ya wale waliokosea na wakapotoka kutoka nje ya msingi ahli sunna katika misingi mingine, wakawahesabu kuwa ni katika ahli sunna kwa sababu tu wameuafiki msingi huu, na hali ya si sawa. Kwa hiyo kuna baadhi ya makundi yakaingizwa kwamba na hao ni katika jumla ya ahli sunna, na hali ya kuwa wamekhalifu baadhi ya misingi mingine, lakini kwa kuwa waliuafiki msingi huu, kuonyesha ni msingi madhubuti sana. Kwa hiyo mtu yoyote atakayeushika msingi huu atakuwa ameshikamana na Uislamu sahihi wa Qur'an na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ukimwona mtu yoyote anatia chokuchoku na vijineno neno vya dharau na kejeli dhidi ya sahaba yoyote, fattahimuhu bilislam, mtuhumu kuhusu Uislamu wake, wala usiwe na shaka. Sio haya mambo yana ikhtilafu, la, we mtuhumu kwenye Uislamu wake kwamba huyo si mtu sawa, Uislamu wake una matatizo. Sasa nini maana ya uadilifu? Kuna watu wengi wanakosea. Al-Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Miftahu Dari Saada aliligusia swala hili akasema, walakin qad yughlaqu fi musamma al-adala, lakini huwa panakosewa katika neno uadilifu, jina la uadilifu watu huwa wanakosea. Fayudhannu anna almurada bil'adli man la dhanba lahu walaysa kadhalik, pakawa panadhaniwa ya kwamba muradi na makusudiwa na makusudio ya uadilifu ya muadilifu ni yule asiye na dhambi, kwamba ili mtu aitwe muadilifu basi awe hana dhambi lolote, na jambo haliko hivyo, jambo haliko hivyo. Bal huwa adlun mu'tamanun ala ad-din, mtu muadilifu ni yule mtu muaminifu, mwenye kuaminiwa, mtu muadilifu muaminifu juu ya jambo la dini. Wa in kana minhu ma yatubu ila Allah, japokuwa yatapatikana kwake madhambi ambayo anatakiwa yeye atubie kwa Allah. Fa inna hadha la yunafi al-adala, kwa sababu hili halipingani na adala na maana ya uadilifu, kama la yunafi al-iman wal-wilaya, kama vile ambavyo halipingani na suala na maana ya iman na maana ya uwali. Maneno haya yanapatikana katika Miftahu Dari Saada juzu ya kwanza ukurasa wa 163. Shekhe hapa aliamua kusawazisha mafuhumu kwanza.
Usije ukadhani ukiambiwa pale fulani muadilifu basi hakosei, ni dhana potofu, na ukidhania hivyo utakuwa kwenye makosa. Siyo maana ya uadilifu. Watu wa hadithi wao almuhaddithun wakaleta taarifu nyepesi, iko wazi sana kwamba uadilifu ni malakatun tahmilu sahibaha ala mulazamati taqwa wajtinabi asbabi alfisqi wa khawarimi almuru'a. Ni kipaji. Uadilifu ni sifa au wasifu ambao anakuwa nao mtu. Wasifu huu unampelekea kulazimiana na kumcha Allah, kuwa ni mcha Mungu na kujiepusha na sababu za ufasiki na mambo yenye kuvunja heshima. Na haya kama haya ameyafahamisha Al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullahu ta'ala katika baadhi ya vitabu vyake kama vile kwenye Nuzha na sehemu nyingine. Al-Imam As-San'ani rahimahullahu ta'ala katika Subul Salam yeye amefafanua zaidi akasema, al-adlu huwa man ghalaba khayruhu wa sharruhu wa lam yujarrab alayhi i'tiyadu kadhib. Mwadilifu ni kila Muislamu aliyemwema au yule ambaye wema umezidi juu ya maovu yake na hakuthibiti kwake yeye mazoea ya kusema uongo. Hatujapokea kwamba ni mtu wa kuzungumza zungumza uongo, na mema yake ni mengi ukilinganisha na maovu yake au na makosa yake. Huo ndio msimamo wa Ahli Sunna wal Jamaa. Kuna mshia mmoja akiitwa Abdullah Nasir, shakufa, mshia wa Kimombasa, ameandika andika vitabu vya Kiswahili ambavyo vimewapoteza watu wengi sana, na miongoni mwa vitabu hivyo ni Shia na Sahaba. Utaona mtu akishaukubali ushia sasa atembea nacho kile kitabu kuonyesha, ona ona, jibuni haya, kwamba ameona haki. Wakati akiandika kuhusu uadilifu akazungumza maneno ya uongo wa wazi kabisa ambayo mtu wa kawaida ambaye hakusoma hawezi kuyafahamu kwamba haya ni uongo, na yeye amefanya makusudi ili kuwaingiza watu kwenye mtego wake. Sasa wasipopatikana watu wa kuyazungumza haya kwamba huu ni uongo na huyu amekusudia kuwapoteza watu, basi watu wataendelea kupotea. Anasema wakati akifafanua kuhusu maswahaba akafika kusema tumebakiwa na swali moja, nalo ni je, wote ni waadilifu? Wote wamehifadhiwa kufanya makosa? Sikiza maneno kwamba anauliza kuhusu maswahaba, je, wote ni waadilifu? Na je, wote wamehifadhiwa kufanya makosa? Hili swali la kwamba wote wamehifadhiwa kufanya makosa, nani amelizungumza? Nani katika ahli sunna aliyezungumza maneno haya kwamba maswahaba wote wamehifadhiwa hawatendi makosa, yani maasumun? Nani kasema maneno haya? Lakini swali hili kaliuliza maksudi, akitaka kufanya kwamba neno uadilifu maana yake ni kama vile isma. Utamsikia anavyosema, je, wote wamehifadhiwa kufanya makosa? Anasema majibu ya sunni hapo ndiyo, sahaba wote ni waadilifu na wote wamehifadhiwa kufanya makosa. Basi uongo huu, uongo wa wazi. Ni nani katika wanawachuoni wa ahli sunna wal jamaa aliyethubutu kusema kwamba maswahaba wote wamekingwa, hawafanyi makosa, wao ni maasumun? Sisi kwetu kwa ahli sunna wal jamaa walio maasumun ni malaika. Hili ni kundi la kwanza, na kundi la pili ni mitume. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ni maasum, na baada ya mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna mtu mmoja mmoja aliye maasum ambaye amehifadhiwa hatendi dhambi, hakuna, na wala sio maana ya uadilifu. Lakini huyu bwana kwa makusudi ameamua kuidanganya jamii ya Waswahili ambao hawakwenda kusoma madrasa ili awavune waingie katika ushia, na alifanikiwa. Kuna watu wameingia kwa sababu ya maneno haya katika kitabu chake Shia na Sahaba ukurasa wa 6. Sasa sisi kwa mafuhumu ya Qur'an hatusemi hivyo. Ahlus Sunna wal Jamaa Hatusemi hivyo kwamba mtu ili awe muadilifu basi awe maasumu, awe amehifadhiwa hafanyi madhambi. Hatusemi maneno haya, na ushahidi wa hilo tunautoa kwenye aya za Qur'an. Miongoni mwa aya hizo ni mfululizo wa aya ya 133 mpaka 136 katika sura Al Imran. Sikiliza kwa makini. Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasifia na kuwaelezea watu wacha Mungu, watu wa kweli ambao wameandaliwa pepo. Hiyo pepo imeandaliwa kwa ajili yao. Hawa watu wana sifa, hebu zisikilize sifa hizo. Anasema wasari'u ila maghfiratin min rabbikum, kimbilieni msamaha utokao kwa Mola wenu. Fanyeni haraka kuomba msamaha, mtake huu msamaha kutoka kwa Allah, fanyeni haraka. Wa jannatin, na kimbilieni kwenye pepo. Ardhuha, pepo ambayo mapana yake as-samawati wal ardh, ni mbingu na ardhi, ni kama upana wa mbingu na ardhi. Uiddat lilmuttaqin, pepo hii imeandaliwa maalum kwa ajili ya wenye kumcha Allah, wacha Mungu. Pepo imeandaliwa muttaqin. Haya, muttaqina ni kina nani ya Allah? Allah anasema alladhina yunfiquna fi as-sarra'i wad-dharra'i wal-kadhimina al-ghayza wal-'afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Wacha Mungu ambao hutoa wanapokuwa na wasaa na wanapokuwa na dhiki, yani katika wakati wa wasaa na wakati wa dhiki, na wanajizuia na ghadhabu, na ni wenye kuwasamehe watu. Wewe wana sifa ya utoaji, alafu pia huwa wanazizuia ghadhabu zao, na pia vile vile wanawasamehe watu. Na Allah anawapenda wenye kufanya wema kama huu, watenda wema anawapenda. Sifa hizo. Anaendelea anasema katika aya 135, walladhina idha fa'alu fahishatan, walladhina idha fa'alu fahishatan au dhalamu anfusahum dhakaru Allah fastaghfaru lidhunubihim waman yaghfiru dhunuba illa Allah walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun. Sifa ya watu ambao wameandaliwa pepo, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, na pindi wanapotenda mambo machafu, na pindi wanapotenda mambo machafu au wanapozidhulumu nafsi zao, humkumbuka Allah, kisha wakaomba msamaha kwa sababu ya dhambi zao, na hakuna anayesamehe madhambi isipokuwa Allah. Lakini pia wakawa hawaendelei kwa yale walioyafanya na hali ya kuwa wao wanajua. Suali, almuttaqi, mcha Mungu aliyeandaliwa kwenda peponi, sifa zake anakosea hakosei? Kwa mujibu wa Qur'an, kwa mujibu wa Qur'ani ni kwamba anaweza kufanya dhambi tena fahisha, anaweza kuidhulumu nafsi akafanya dhambi mbaya kabisa, akaua, inawezekana, akazini, inawezekana, akala riba, inawezekana, akafanya dhambi ambayo wewe waiona kubwa, inawezekana ikamtokea hilo kwa ule ubinadamu wake. Lakini akishafanya dhambi ile, ghafla anarudi kwa Allah, mimi Muislamu ati mimi nimeumbwa bwana, mimi naweza kufa wakati wowote. Je, mimi nikifa katika hali hii? Je, mimi nikiwa katika madhambi haya, nikifa katika hali hii nitakuwaje? Nitamweleza nini Mola wangu? Anarudi kwa Mola wake, ya Rabbi, anaomba msamaha. Walam yusirru ala ma fa'alu wa hum ya'lamun, na wakawa hawaendelei kwa yale waliyofanya na hali ya kuwa wao wajua. Al-israr kwao haipo, lakini kuteleza na kufanya kupo. Sasa angalia, uadilifu ni daraja ya nyuma, takwa ni daraja ya mbele, kwa sababu uadilifu wenyewe unapelekea kwenye takwa, kuonyesha kwamba takwa ndio jambo kubwa zaidi kuliko mambo yote. Ndio maana Allah anasema katika Qur'an, i'dilu, fanyeni uadilifu. Kwa nini fanyeni uadilifu? Huwa aqrabu littaqwa, kwa sababu uadilifu ndiyo jambo la karibu zaidi linalopelekea kwenye kumuogopa Allah.
Ndio jambo ambalo linakurubisha zaidi na takwa. Kwa hiyo ikiwa mtu huyo mcha Mungu muttaqi anaweza kufanya madhambi, hakuna sharti ya kwamba mtu awe mwadilifu awe hakosei. Sharti hilo halipo. Awe amehifadhiwa na madhambi, hilo sharti hilo halipo. Wala hakuna mwanadamu wa aina hiyo baada ya mitume wa Allah, hakuna. Wengine wote wananasibishwa na makosa na wanatakiwa watubu kwa Allah jalla wa ala. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza malipo ya watu hao wenye sifa hizo, anasema ulaika jazaohum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha wa ni'ma ajrul amilin. Hao malipo yao ni pepo, pepo ambazo zinapita chini yake mito, hali ya kuwa wataishi humo milele. Na malipo bora kabisa wenye kumcha Allah ni hiyo pepo. Nasal Allah aljanna wama qarraba ilayha min qawli wa amali. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، tumefahamu kupitia khutba ya kwanza kwamba masahaba wote ni waadilifu, na mwadilifu ni mtu ambaye mema yake ni mengi zaidi kuliko maovu yake, na wala haijapokewa kwake yeye wala kuzoewa kwake yeye kusema maneno ya uongo. Huyo anakuwa ni mwadilifu, na wala sio sharti la mtu kuwa mwadilifu awe lazima akosee, awe hana makosa. Hakuna sharti hilo. Mtu anaweza kuwa mwadilifu na akakosea. Sharti ni kwamba asiwe anadhihirisha ufisiki mbele za watu, na kadhalika asifanye israr juu ya maasi anayofanya, kwa maana kila anapoingia katika maasi afanye tauba kwa Allah, tauba ya kweli. Wa ila kama ingekuwa sharti la muadilifu ni mtu ambaye hakosei, basi mahakama za Kiislamu ingebidi zifungwe, kwa sababu katika mambo ambayo yanahitajika katika mahakama mashahidi wawe ni waadilifu. Wa ashhidu dhawai adlin minkum. Yuko wapi sasa mtu huyo? Tena ushahidi wa watu wawili waadilifu miongoni mwenu. Nani sasa? Tukimwangalia huyu ana mijidhambi, yule ana mijidhambi, yule nani atakuwa shahidi? Kwa hiyo katika Uislamu kadhalika sharti za uwalii, lazima mtu awe uadilifu, awe mwadilifu. Haya, watu wangapi watastahiki kuozesha banati zao na wangapi hawastahiki? Kwa hiyo jambo la uadilifu katika Uislamu limepewa maana yake na fasili yake iko wazi kabisa, wala haina kitatanishi ndani yake. Lakini kuna baadhi ya watu kwa makusudi wanajaribu kuipotosha hii, lakini lengo lao si hawa watu, si maana yule uadilifu. Lengo lao ni kutaka kuwachafua masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi tumetoa wapi kwamba masahaba wote waadilifu? Wapi tulipitoa jambo hili? Ni jambo wamekaa watu wakaamua kupanga, au ni nani ameleta msamiati huu kwamba masahaba wote waadilifu? Nani ameleta? Aliyeleta ni Qur'ani, ndio ilitupa maelekezo haya. Kadhalika sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndizo zilizotupa mwongozo huu na kutuonyesha ya kwamba hawa ni watu waadilifu. Ukiangalia katika Qur'ani utaona zimekuja aya nyingi sana ambazo zinafahamisha juu ya uadilifu wa masahaba. Kuna zile ambazo zimetangaza wazi wazi kwamba Allah amewaridhia na wao wameridhika naye Allah subhanahu wa ta'ala, wametosheka. Kwa hiyo wako radhi na vile walivyopewa na Allah jalla wa ala, na Allah yeye yuko radhi na wao. Ukisoma baadhi ya aya katika Qur'an, kwa mfano aya 18 ya suratul Fath, Allah subhanahu wa ta'ala Baada ya tukio la Hudaybiyah, sulhu ya Hudaybiyah ambayo ilikuwa na utatanishi mwingi sana na dhahiri yake ilikuwa ikiwakandamiza Waislamu, lakini ukapita mkataba wa Hudaybiyah na Mtume صلى الله عليه وسلم akaukubali. Ilikuwa ni mkataba baina ya Mtume صلى الله عليه وسلم na Waislamu, yani pamoja na maswahaba zake kwa upande mmoja, na upande mwingine ni washirikina wa Makka. Pakaandikwa mkataba pale. Baada ya mkataba ule na watu kutoka pale, Allah subhanahu wa ta'ala akateremsha aya kwenye kitabu chake ambazo zinasoma mpaka leo, hazijafutwa. Miongoni mwa aya hizo Allah subhanahu wa ta'ala anasema, laqad radiyallahu 'anil mu'minin idh yubayi'unaka tahta ash-shajara fa'alima ma fi qulubihim fa'anzala as-sakinata 'alayhim wa athabahum fathan qariba. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kwa hakika wallahi Allah ameshawaridhia waumini. Allah amewaridhia waumini. Akaweka pale alifu na lam, al ya kuonyesha ni waumini fulani. Wasifu wao unajifafanua mbeleni kwamba si waumini wote. Waumini wakati pale walipokupa bai'a wewe, walipokula kiapo cha utiifu kwako chini ya ule mti, tahta shajara al-ahd, chini ya ule mti. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikaa chini ya mti akawataka, maana watu wanakwenda Maka, Maka hiyo hapo, na watu wote tayari wameshajiandaa kifikra na kila kitu wamejiandaa kuingia Maka. Mara waambiwa twende Maka leo, turudi Madina. Safari imesitishwa, watu wakanyong'onyea pale. Lakini zikaja taarifa ya kwamba wajumbe uliowatuma Mtume sallallahu alaihi wasallam huko Maka wameuawa, akiwemo Uthman bin Affan. Likawa jambo zito kabisa lile kwa Uislamu, likawachanganya kabisa. Mara umekuja mkataba, mkataba ukisomwa una ukandamizaji, atakiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aukubali, ukawachanganya ukawavuruga Waislamu. Matukio haya yakawa yamewachanganya kidogo Waislamu, lakini walikubaliana nayo. Kwa hiyo wakaambiwa kurudi warudi. Zikaja aya. Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya matukio hayo yote aliwataka Waislamu wale kiapo cha utiifu cha kufa na kupona, kwamba wako pamoja na yeye kwa maamuzi yote atakayopitisha. Watu wote walikwenda wakala kiapo pale. Mtume alikuwa amekaa chini ya mti, kwa hiyo wakala kiapo. Walikuwa masahaba zaidi ya 1400, walikuwa ni zaidi ya masahaba 1400, ndio masahaba wengi kwa wakati huo, kwa sababu watu wengi walikuwa bado hawajasilimu. Lakini Abu Bakar na Umar na Uthman na Ali na Talha na Zubair na Saad na Sa'id na Abdurrahman bin Auf na Abu Ubaida Amir bin Jarrah, wote hawa walikuwepo na wengineo. Katika kundi hilo nilitaja, anayesalimika kutukanwa ni mmoja tu. Wote hawa wanatukanwa na Mashia wote. Alisalimika ni Ali peke yake, lakini wote walikuwepo chini ya tukio lile, isipokuwa Uthman peke yake ndiye ambaye alikuwa ni sababu ya watu kula kiapo pale, kwa sababu yeye ndiye aliyetumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam na ndiye alitangaa kwamba kauawa huko. Kwa hiyo wakati wa bai'a pia Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mkono wake wa kushoto wa kulia juu ya kushoto, akasema na hii ni bai'a ya Uthman. Anasema hivi Allah, kwa hakika Allah amewaridhia wale waumini ambao walimpa bai'a, wamekupa bai'a wewe chini ya mti. Allah alishayajua yale yaliyomo ndani ya nyoyo zao, alikuwa anajua hawa watu wana nia gani. Kutokana na vile alivyozijua nia zao kwamba ni njema, yeye amewaridhia, yuko radhi nao, na Allah akateremsha utulivu juu yao na akawapa ushindi ulio karibu. Sasa swali, hivi kuna mtukufu zaidi ya yule aliyeridhiwa na Allah kisha akatangazwa kwamba yeye karidhiwa? Tena ndani ya kitabu cha Allah, Allah anaridhia ukafiri? Wala yarda liibadihi al-kufr, Allah haridhii kwa waja wake ukafiri. Sasa iweje Abu Bakar awe kafiri au Umar awe kafiri alafu awe katika watu walioridhiwa na Allah? Iweje? Au Allah anaridhika na mafasik? Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykum al-kufra wal-fusuqa wal-isyan ulaika humur rashidun. Allah haridhiki na ufasiki bwana. Kwa hiyo maadamu amewaridhia, basi hawa ni watu bora kabisa, watu safi kabisa, wasiokuwa na kasoro. Hawa ni watu safi kabisa mbele za Allah jalla wa ala, kwa sababu amewaridhia. Na yule aliyeridhiwa na Allah, waman radiyahu Allah la yashqa abada, yule ambaye Allah amemridhia hawezi kuwa muovu milele. Haya, ifuteni aya hii, isisomwe tena, ifuteni isiwepo, alafu ndio mtuambie kwamba sio wote waadilifu. Haya, lakini ni 1400. Haya, mtoeni Abu Bakar, mtoeni Umar, mtoeni Saad, mtoeni Said, Abdurrahman ibn, watoeni wote, Talha, Zubair, wote watoeni kwamba hawamo hao, maana hamwapendi na ni katika ambao nyinyi mnawasema kwa ubaya. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala katika aya 100 ya surati Tauba ambayo mara nyingi tunaikariri katika minasaba mbalimbali, wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar walladhina ittaba'uuhum biihsan radiyallahu anhum wa radu anhu, na wale waliotangulia wa mwanzo katika muhajirina na ansar. Muhajirin ni wale wahamiaji kutoka Makka na kutoka kwenye miji mingine, na ansar ni wenyeji wa mji wa Madina. Allah subhanahu wa ta'ala anasema na wale waliowafuata hao kwa wema. Kwa hiyo kikundi chochote kile hakiwezi kuwa katika radhi na malipo haya yatakayotajwa hapo mbele kama hakikuwafuata hao muhajirini na ansari katika kheri na katika wema. Allah anasema amewaridhia wao na wao watamridhia yeye. Akaendelea wa a'adda lahum jannatin tajri tahtaha al-anhar mpaka mwisho wa aya 100. Kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya Qur'an anatuelezea kwamba hakuna usawa, kwamba hao si binadamu tu kama sisi, wao ni kama mbele za Allah hakuna usawa baina yetu sisi na wao, bali hata wao wenyewe kwa wenyewe pia waligawanywa katika madaraja. Anasema Allah subhanahu, la yastawi minkum man anfaqa min qabli al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'du wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna wallahu bima ta'maluna khabir. Katika suratul Hadid aya 10 anasema Al-Maula jalla wa ala, hawalingani sawa miongoni mwenu nyinyi, si sawa wale waliojitolea mali zao kabla ya fathu Makka. Fathu Makka ni mwaka wa 8 Hijiria. Kwa kabla Makka haijarudi katika mikono ya Waislamu, miaka yote ile, wale waliojitolea kabla ya Makka haijafunguliwa kuwa iko chini ya utawala wa Waislamu, wale waliojitolea mali zao tangu wako Makka mpaka wamehamia Madina, wale waliotoa mali zao nyingi au kidogo, hawalingani sawa. Na kadhalika wale ambao walipigania jihadi fi sabilillahi kabla ya fathu Makka si sawa hao, kwa sababu hao daraja yao ni kubwa zaidi. Si sawa na wale ambao wamejitolea baada ya fathu Makka na wakapigana baada ya fathu Makka. Lakini wote, makundi yote mawili, Allah asema yote hayo, Allah makundi yote mawili ameyaandalia pepo. Allah amewaahidi pepo. Hawa waliosilimu baada ya fathu Makka wakajitolea wakapigana, na wale waliotangulia, wote hawa wameandaliwa pepo. Wa kullan wa'ada Allahu alhusna. Sasa ikiwa hawa twaambiwa si sawa, wewe mathalani sasa hivi kwenye Uislamu Allah amekuruzuku, amekupa mali nyingi, ukajitolea mali zako mabilioni ya madola ukawekeza kwenye Uislamu, subutu, una uwezo wa kufanya hivyo, ukatoa mali zako zote, ukawa ukubaki na chochote zaidi ya nguo ulizovaa tu, vyote umevitoa kwa ajili ya Uislamu. Waambiwa huwezi kulingana sawa na yule aliyetoa kikopo kimoja cha tende kwa wakati ule. Haiwezekani. Umehangaika ukapigana ukafanya vile, juhudi zako zote, wewe hulali usiku na mchana, wahangaikia Uislamu, sio tonge lako, wahangaikia Uislamu. Hangaika utakavyohangaika, Huwezi kulingana sawa na mtu aliyesilimu sasa hivi kisha akahudhuria vita pamoja na Mtume swalla salam akauawa wakati huo huo, pengine kaswali swala 3 4 5 basi. Haiwezekani kulingana naye sawa. Qur'ani ndivyo inavyotuambia. Sasa wewe jifanye kwamba wewe mwenyeji kwenye Uislamu kweli kweli, na wakati huo huo wewe wanufaika na huo Uislamu, wenzako hawakunufaika nao katika huu ulimwengu, bali wao waliunufaisha Uislamu katika dunia yao ili wapate akhira yao. Alafu wewe utakujifanye uwe ni bora na wajua kusema sana kuwashinda wale. Tuna haki ya kuwatetea na kubainisha mahasini na mema ya hawa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo namalizia hotuba yangu kusema masahaba ni wanadamu kama walivyokuwa wanadamu wote, lakini kifadhila na ubora wao ni watu ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwachagua akawapa wasifu maalum na uwezo maalum. Wao wakatofautiana na sisi katika imani, wakatofautiana na sisi katika ubora, na hili ni chaguo la Allah. Allah subhanahu wa ta'ala huwachagua anaowataka katika waja wake na katika vitu alivyoviumba, akavifadhilisha juu ya vingine, akavifanya bora baadhi yake juu ya vingine. Lakini pamoja na hayo, wao ni wanadamu, na kweli kuna baadhi ya makosa walikuwa wakiyafanya, na makosa hayo mengine Allah subhanahu wa ta'ala alitangaza kuwa yeye mwenyewe ameshawasamehe. Ndani ya Qur'ani ukisoma ule ubinadamu wao umeonyesha kwamba wao ni wanadamu, kwa hiyo wamekoseana au wamekosea, lakini Allah alishatangaza kwamba amewasamehe. Haya tutakuja kuyaona inshallah katika hutuba zinazokuja. Pia vile vile kuna makosa ambayo wameyafanya kama wanadamu, lakini wao wenyewe wakatubu kwa Allah na ikawa ni sababu ya kheri. Mfano tutakuja kuona habari za Ma'iz bin Malik na ule mraatun ghamidia. Watu katika masahaba walipatwa na kashfa ya zina na wakapigwa hadi, na Mtume swalla salam akazungumza maneno mazito juu ya jambo hilo, na nafasi yao ikalindwa vile vile. Ni kosa, lakini walitubu. Sasa mtu anapokuwa amefanya makosa, yule aliyekosewa akiwa ametangaza mimi nimemsamehe, wewe wamlaumu kwa lipi sasa? Au ameshatubu na toba imekubaliwa, wewe wamlaumu kwa lipi? Na Allah subhanahu wa ta'ala baada ya vita vya Tabuk akateremsha sura kamili, sura Bara. Kuna aya za kuonyesha kwamba Allah amewakubalia tauba maswahaba wote, kashawasamehe. Nini kimebakia tena? Baada ya kuwa yule aliyekosewa anatangaza msamaha, msamaha umewekwa kwenye maandishi ya dumu mpaka kiyama, na Waislamu wanayasoma maandishi haya ima misikitini au nje ya misikiti, kwamba hawa wameshasamehewa. Wewe kuanza kukita ubishi na kutaka kutoa kuonyesha watu kwamba hawa walikosea kweli kweli, watafuta nini kwani? Kama si ubaya, watafuta nini wewe? Kwamba wewe nia yako mbaya, kitu gani kinachokupelekea sasa waanza kuyadodosa dodosa haya makosa? Ndio maana maswahaba walikimbia kwenye vita, lakini Allah ashatangaza kwamba amewasamehe. Wewe una nini wewe? Kwa ndio pale tunapowatilia alama za mshangao na alama za kuuliza mazanadika hawa ashia rafidha na vibaraka wao wanaowasaidia, na vibaraka wao meko na vibaraka wao na mamluki wao wanaowasaidia. Hawa wana nini hawa? Mbona wako namna hii? Lakini hawa hawatukani maswahaba hawa. Na mpaka kuna wengine wanasema atakayeleta ushahidi wa kwamba mashia watukana maswahaba tutampa milioni 5. Hizo milioni 5 kaleni ugali na watoto wenu. Lakini mwawatukana maswahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na nimetaja mifano kwenye hutuba iliyopita. Sisi hatuna shida milioni 5 zenu, pelekeni mbele huko. Nyiwe wenyewe pia mzihitajie, wapeni watu wenu. Lakini ushahidi labda mvifute vitabu vya Mayunga na vitabu vya Rizvi na vitabu vya Abdullah Nasir, lakini matusi yako wazi kwenu mkiwatukana masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, watu ambao Allah ametangaza kuwa amewaridhia. Kadhalika kuna makosa ambayo masahaba wameyafanya, lakini kutokana na mema walioyafanya yamemezwa na bahari ya yale mema yao, kama kisa cha Hatib bin Abi Balta tutakuja kueleza kwenye hotuba nyingine insha Allah. Mtu kafanya makosa ya wazi kabisa, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema huyu bwana pamoja na makosa aliyofanya, lakini huyu kahudhuria kwenye vita vya Badri bwana, na Allah alishatangaza kwamba Akuambia watu wa Badri, i'malu ma shi'tum faqad ghafartu lakum, fanyeni mtakavyo, mimi nishawasamehe. Kwa hiyo kuna makosa wanayafanya lakini yanamezwa na mema walioyafanya, na kuna makosa ambayo waliyafanya bila ya kukusudia, kama kisa cha Usama bin Zaid cha kumuua mtu kule vitani ambaye alikuwa akitamka la ilaha illa Allah. Hii pia ni mifano, lakini pia kuna makosa ya kusingiziwa kama tuliyotaja, aliyotaja Mayunga kwamba Omar ni mwanaharamu si kadha. Yaani makosa ya kusingiziwa ya utovu wa adabu walionao watu hawa ni utovu wa adabu na chuki. Si kosa mtu aundaunda tu kwamba angalia Omar alikwenda kumkamata Ali akamkwida akamburuta kutoka nyumbani kwake. Ali aburutwa. Ali mnamzungumzia nyinyi, huyu Ali bin Abi Talib kwamba eti kenda kashikwa huku kakwidwa hapa atembea kwa kuchechemea, alimkamata Omar ampeleka kwa Abubakar akalabai. Nyinyi mna akili? Mnamzungumzia Ali gani nyinyi? Au kwamba binti wa Mtume swalla sallama Omar alikuwa na nyumbani kwa Bibi Fatima, akapiga mlango akampiga teke la mbavu. Fatima alikuwa na mimba, ha? Mimba ile ikaporochoka, akaavya mimba yake. Mtoto aliye tumboni alikuwa anaitwa Muhsin akafa, na ndio sababu ya kufariki Fatima. Wanaeleza kwenye vitabu vyao, tutakuja kuyataja haya. Omar ampige Fatima, Ali yuko mume wake Asadullah, ana alladhi sammatni ummi Haidara, aliyesema mimi ndio ambaye mama yangu aliniita simba, simba katika vita. Nyinyi mna akili? Binti wa Mtume swalla salam apigwe, mimba yake iharibike, mume wake yupo, hivyo ni sababu ya kifo. Alafu Ali huyu huyu arudi tena binti yake mtoto wa Fatima huyu huyu ambaye aitwa Ummu Kulthum ajamuozesha Umar radhiallahu ta'ala. Ni udhalili wa kiasi gani? Nyinyi mna akili? Afala taaqilun? Lakini chuki zimewajaa mpaka kwenye visigino. Qatalahumullah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.